Jana nimekutana na kamati ya ulinzi na usalama chini ya mkuu wa wilaya, nimezungumza nao, nimejadiliana nao, nikapata taarifa ya namna operation hii ilivyoanza, chimbuko na madhara yaliyojitokeza. Lakini pia nimefanya mahojiano na kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma, ikiwa ni pamoja na kupata nyaraka muhimu zinazohusiana na operesheni ya kuwaondoa wavamizi kwenye ranchi ya Narco. Nilichokiona kimenifanya kwa mara nyingine tena niwaelekeze makamanda wa polisi wa mikoa na kuendelea kuwapa mfano wa abiria kwenye basi kwamba kiongozi yeyote wa jeshi la polisi ngazi yoyote na mamlaka aliyopewa, yeye ni abiria kwenye basi. Na akiwa abiria kwenye basi, ninawataka viongozi nyinyi wa jeshi la polisi mgeuze tiketi yenu, msome nyuma. Kuna masharti mawili yameandikwa. La kwanza, abiria chunga mzigo wako. La pili, mwenye basi hana dhamana na mzigo wako ukipotea. Kwa hiyo nyinyi viongozi wa jeshi la polisi mliopewa mamlaka katika ngazi mbalimbali, chungeni uongozi wenu, chungeni mamlaka mliopewa, na wala serikali ya Dr. John Magufuli haibebi dhamana ya kupotea au kupoteza mamlaka na nafasi uliopewa. Naendelea kusema tena, kasoro nilizoziona kwenye operation hii ambapo wenzetu wanne walipoteza maisha, wakiwemo askari polisi wawili na wananchi raia wawili. Damu za watu hawa haziwezi kumwagika bure. Damu za watu hawa lazima ziwagharimu baadhi ya viongozi wa jeshi la polisi katika mkoa wa Kigoma, na wafuatao wanaingia gharama ya damu hizo. Wa kwanza aliyekuwa anakaimu nafasi ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma wakati operesheni hii inafanyika, Ngowi, damu ya watu hawa inakuwa juu yake. Wa pili, mkuu wa operesheni wa mkoa wa Kigoma, damu za watu hawa zitakuwa juu yake. Mkuu wa intelijensia za kijinai wa wilaya ya Uvinza, damu za watu hawa zinakuwa juu yake. OCD wa wilaya ya Uvinza, damu za watu hawa zinakuwa juu yake. Askari wote wa kituo cha polisi Mpeta na askari wote wa kituo cha polisi Nguruka, damu hizi zinakuwa juu yao. Kutokana na hali hiyo, mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi namuagiza Inspekta Jenerali wa polisi Simon Sirro kwamba awaondoe kwenye madaraka hao wote niliowataja ifikapo kesho. Na kesho nitakapokuwa Dodoma nitakutana na katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ili kuona hatua nyingine za kinidhamu zitakazochukuliwa dhidi ya hao niliowataja. Lakini niseme sio nia ya jeshi la polisi kuua mtu, kuonea mtu, kudhulumu mtu, lakini pale ambapo hatutatekeleza wajibu wetu vizuri, lazima mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi nichukue hatua. Na niseme tena kwamba jeshi la polisi, msivunjike moyo, mtaendelea kufanya operation mara kwa mara katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha tunapambana na uhalifu. Haya yanayojitokeza haya hayana nafasi ya kutukatisha tamaa wala kutuvunja moyo. Na kama nilivyosema, mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi, dhamana yangu na haya ninayoyafanya, vyombo vyangu vya ulinzi na usalama ninavyovisimamia, msinione mimi kama ni mwanasiasa, msichukulie matamko yangu na maagizo yangu kama ya mwanasiasa. Atakayejidanganya hivyo itakula kwake. Asanteni sana wananchi wa Songambele.